Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa ameibuka na ujumbe wa faraja kwa mashabiki zake wale ambao wamekata tamaa. Hamisa Mobetto amewasihi wasikate tamaa. Hamisa yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kupost picha hizo kama ambavyo unaendelea kuzitazama hapo. Mlimbwende huyu baada ya kuposti picha hizo alikuja akaandika moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kabla ya mambo mazuri kuna majaribu ya kila aina, usije ukakata tamaa. Kabla haujafikia yale mambo mazuri kuna majaribu ya kila namna. Kwa hiyo anakusii usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Moja kati ya ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameweza kuandika kwa siku hii ya leo. Kama kuna watu wanakukatisha tamaa, wewe songa mbele. Kuna majaribu mengi sana kabla haujafikia yale mambo mazuri. Hamisa Mobetto ameweza kuandika ujumbe huo, moja kati ya ujumbe ambao una maana kubwa sana. Yaani ujumbe huu una maana kubwa sana kwa mashabiki zake kwamba hata yeye mnavyomuona hapo amepitia majaribu mengi sana, ameruka viunzi vingi sana, amedondoka, lakini hakukata tamaa, alisimama na akaendelea na safari yake mpaka leo tunavyomuona hapo. Tunamsifia kwa mafanikio yake, tunamsifia kwa uchapakazi wake. Hakukata tamaa. Laiti kama angekata tamaa, wala tusingekuwa tunamzungumzia kwamba Hamisa ni mchapakazi, Hamisa ana mafanikio, Hamisa ni mrembo na mambo mengine. Yeye hakukata tamaa na ameendelea kuwasihi mashabiki zake kwamba kabla haujafikia yale mambo mazuri ambayo unayafikiria, kuna majaribu mengi sana hapa katikati. Hamna kitu rahisi jamani, kila kitu kina majaribu yake. Moja kati ya ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameweza kuandika. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo, mashabiki mbalimbali wakaja akaandika maoni yao, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii caption imenipa nguvu mama yangu, asante sana. Caption hii imempa nguvu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama yake na mama nakupenda sana, akaweka emoji za makopa kopa, lakini Reds, lakini huyu hapa binti yangu wewe umenisii na nilikuwa nimekata tamaa, kwamba mrembo huyu na yeye alikuwa amekata tamaa. Baada tu ya ujumbe huu wa Hamisa Mobetto, basi amenyanyuka na kuendelea na safari yake. Lakini big sister katika emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kweli kabisa hakuna kukata tamaa, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kunyosha mikono kwamba kweli kabisa hakuna kukata tamaa. Hujawahi kunichukiza kipenzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yule Reds really huyu ni huyu hapa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba moja kati ya ujumbe ambao unatupa nguvu na kuendelea na mapambano, moja kati ya ujumbe ambao unawapa nguvu mashabiki na kuendelea na mapambano. Usijione we ni mpweke, usijione umetengwa. Hapana, hilo ni jaribu lako, inapaswa ulivuke hilo jaribu ili uelekee kwenye yale mambo mazuri ambayo huwa yanazungumzwa kila siku, kwamba ukitoka kwenye jaribu hili basi utafikia mambo mazuri. Mwenyezi Mungu hakukuleta hapa duniani kwa sababu ya majaribu tu, hapana. Kila jaribu ambalo linakuja kwenye maisha yako, tambua kabisa kuna mlango ambao Mwenyezi Mungu ameuandaa ili tu kukutoa kwenye hilo jaribu. Kwa hiyo usikate tamaa. Yaani hili swala la kukata tamaa nawasisitiza, usikate tamaa kwa chochote kile ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha yako. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba nimependa dada yangu, hakika umejua kutufurahisha, my baby kwenye ubora wake, kwamba ni mrembo akiwa kwenye ubora wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba achana nao Hamisa wangu, kikubwa tunapendana. Achana nao Hamisa wangu, kikubwa tunapendana. Hamisa bwana ameweza kuandika ujumbe huo ambao anasema kwamba kabla ya mambo mazuri Kuna majaribu ya kila aina, usije kukata tamaa. Miongoni mwa watu ambao wamepitia majaribu mazito ni pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa amepitia majaribu mazito mazito sana, kama jaribu la Dylan ni jaribu zito sana, lakini bado anapambana nalo tu mpaka pale atakapotoka kwenye jaribu hilo. Na majaribu mengi kweli kweli ameweza kukutana nayo, lakini ni mwanamke wa shoka kweli kweli, anaendelea kupambana na mpaka leo hii anaendelea kupambana na kupambana tena. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.